Kwingineko, huku siasa zikizidi kuchacha, ushindani wa kisiasa umesheheni kwenye kampeni katika kaunti ya Mombasa, huku baadhi ya wanasiasa wakianza kutumia makundi ya vijana kupimana nguvu. Katika mkutano wa kisiasa Tononoka majuma mawili yaliyopita, mashindano hayo yanadaiwa kusababisha kifo cha mwanamume mmoja ambaye anadaiwa kusukumwa na kuanguka kisha kuaga dunia. Familia yake mwanamume huyo Lawrence Imbachi sasa inadai haki, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Ana huruma, anapenda watu.
Imekuwa desturi kila baada ya miaka 5 siasa zinapochacha, vijana waliojihami kwa marungu hutumiwa kuonyesha ubabe wa pande ya simu za kisiasa. Kwa mfano, katika mkutano wa kisiasa ulioandaliwa katika uwanja wa Tononoka, hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa. Iliwalazimu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho na kinara wa ODM Raila Odinga kuingilia kati
Hatuwezi mkutano wa Raila uharibiwe kwa sababu ya upuzi kama huu. We Abdalla, waambie waache mchezo, wanawajua watoto wapi hawa. Huu ni mkutano wa Raila, sivyo? Utafanyika kwa amani na uzuri, sivyo? Watake wasitake.
kujaribu kutuliza hali.
Hawa wanaume wananyoroshana hapa ovyo ovyo. Hiyo ni vitendo ya waoga hawa. Waoga ndio wanakuja mbele wanaume manake unajua ati kuna watu ambao watakuja kumsaidia hii. Sawa? Hiyo sio ushujaa. Ushujaa huonyeshi mbele ya watu yako.
Katika patashika hiyo, Lawrence Imbachi Ashivende aliaga dunia kutokana na majeraha aliyopata kwenye purukushani iliyokuwepo.
Akaidandia na akapigwa kumbo, akaanguka chini akafariki, na tukamchukua tukampeleka hospitali, matibabu kidogo akafariki.
Huyu kijana kuregeshwa tena haiwezi tena kuregeshwa duniani, tayari ameshakufa. Sasa ukiangalia lazima watu waelezwe ilienda vipi, kwa sababu ukiangalia mambo haya hata hakuelezwa, hakuwekwa wazi kikweli.
Waliomfahamu wamesalia na mzigo wa kumpa buriani marehemu anayetazamiwa kuzikwa nyumbani kwao Kakamega.
Hiyo kitu tumechoka, hatutaki hivyo. Cha maana watutafutie makazi tufanye na sisi tuweze kujiendeleza.
Lau kama watu watakuwa wanapata kazi za kueleweka, sidhani kama kutakuwa na hizi fujo kwenye masiasa na vitu kama hivi visingeweza kutokea.
Ubabe wa waniaji wa ugavana kaunti ya Mombasa unadaiwa ndiyo sababu ya vurugu zilizoshuhudiwa, makundi haya yakikabiliana hadharani. Je, waliokuwepo wana yapi ya kusema kuhusu matukio haya?
Hawa politicians are investing in gangs. Naona ukienda sasa kusema ule rival wangu atakuwa na mkutano kule, usiwe ule mkutano.
Mimi mwenyewe sikupendelea yale yaliyotokea pale, na nikaona iko kwenye National TV.
When people resort to violence, it's because I think they have a problem of that self-confidence on themselves.
Mwaka 2017 aliyekuwa seneta wa Mombasa Hassan Omar alivurugwa katika mkutano sawia, wakati huo wakimenyana na gavana Joho chini ya muungano wa NASA.
Ni tu sema tu gengi moja lilishinda gengi wenzake wote, lakini walikuja na dhamira ya kuoneshana ubabe.
Lazima tujiulize, je, ni vijana au ni kiongozi fulani ambaye amelipanga jambo kama lile? Kwa sababu kama ni vijana, basi tunge expect pia Kadongo kungekuwa na fujo kama ile.
Wote wanadai matukio haya yatabadilika iwapo siasa za ubabe na kujipiga kifua kwa kutumia vijana wasio na ajira zitakoma. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.